Wa usimamizi wa uchimbaji wa visima. Ni kosa kisheria kuchimba kisima bila kuwa na kibali. Na faida ya kuwa na kibali ni kwamba ukishaomba tunakagua lile eneo kwamba linafaa kwa ajili ya uchimbaji wa visima. Niwaambie ndugu waandishi wa habari, hazina ya maji iliyoko chini ya ardhi, mtu mmoja akiamua kuichafua, amechafua kiwango kikubwa cha hazina ya maji iliyoko chini ya ardhi. Unauona mji wa Dodoma ulivyo mkubwa, lakini unategemea maji yaliyoko chini ya ardhi eneo la Makutupora. Hakuna mto ambao unatiririsha maji mwaka mzima mkoa wa eneo hili la jiji la Dodoma. Kwa hiyo maji yanategemewa eneo la Makutupora. Akipatikana mtu wa kuchimba kisima, akisipokitumia vizuri, akakichafua au akachafua maji yaliyoko chini ya ardhi, ikumbukwe au ukumbuke kwamba wakazi wote zaidi ya milioni 4 mpaka 5 wanaoishi mkoa wanaishi eneo la jiji la Dodoma hawana maji. Kwa hiyo tunaposema kwamba ni lazima uombe kibali, maana yetu ni kwamba tulinde hazina tulionayo, kwa sababu mtu anaweza kwa bahati mbaya, aweza kwa kukusudia au kwa kutokusudia akatumbukiza kitu ambacho kikasababisha yale maji yakachafuka. Huwezi kusafisha maji yaliyochafuka chini ya ardhi. Huwezi kuyafyonza mpaka ukahakikisha ile kemikali au sumu uliyoitumbukiza mle ndani inaweza ikatoka. Mbali na hivyo, nitoe rai kwa waandishi, kwa Watanzania wote ni kwamba sasa hivi kumekuwa na uchimbaji wa visima holela. Mtu nyumba hii anachimba, nyumba hii anachimba. Ifahamike kwamba hatuna system nzuri ya utoaji wa maji taka kwenye maeneo yetu. Kwa hiyo kuna huyu kaweka fensi, kachimba kisima, lakini we nyumba ya jirani nao unataka uchimbe kisima, huwezi jua kwenye nyumba mwenzako ndio kaweka septic tank. Kwa hiyo unaenda kwa pembeni unachimba shimo, unachimba kisima chako. Utajikuta yale maji machafu anayozalisha mwenzako ya chooni ndio yanaingia kwenye kisima chako. Kwa hiyo unakuta watu wanaendelea kupata madhara bila kufahamu madhara haya yanayapata kutokea wapi. Ndio maana tunasisitiza kwamba huruhusiwi kuchimba bila kuwa na kibali. Sisi tuna uwezo wa kuingia nyumba hii tukaangalia hali ilivyo, nyumba hii tukaangalia hali ilivyo na tukakushauri chimba. Pia kama taasisi tunafanya survey ya utafiti kwa kujua kwamba maji yanapatikana mita ngapi chini ya ardhi. Isifike tu mtu anakuambia hapa ni mita 80 lakini kumbe maji mita 60 tu yanapatikana, na asifike mtu akwambia mita 100 lakini kumbe maji mita 80 tu.